Mamia ya wakulima wa kahawa wameandamana mjini Kerugoya kusherehekea uamuzi wa Mahakama Kuu wa kuongeza muda wa kusitisha mpango wa serikali wa kulipa moja kwa moja badala ya kupitia vyama vya ushirika. Wakulima hao wanasema serikali inalenga kuvunja vyama hivyo vinavyowasaidia kifedha kuendeleza kilimo chao. Mahakama imezuia mpango huo hadi tarehe 28 mwezi huu. Aidha, wakulima wamesema bila vyama hivyo wengi wao hawataweza kuendelea na uzalishaji wa kahawa, wakiapa kamwe kutokubali mpango huo.
Sababu kahawa sio mayai ya kuku ati inategwa kila wakati. Kahawa ni kazi mtu anafanya kwa mwaka mzima bila kitu chochote, bila usaidizi wowote. Anaonekana sasa ni kuelekeza Mount Kenya kwa wakulima wa kahawa, kuwaelekeza kwa simo. Hiyo tumepiga kabisa.
Mwezi mkaadapti watoto wetu na muadapti kahawa yetu, hiyo ni mara mbili tofauti. Sasa tunataka kumwambia hii kahawa yetu haitakuliwa na mtu. Hii kahawa yetu itakaa kwa store. Afadhali tuwe maskini kuliko tupatie kahawa yetu mtu.